Lakini tukiendelea na salamu, nina barua hapa inayotoka kwa mzee wetu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa awamu ya pili, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Anasema, binafsi kwa niaba yangu na familia naomba kutoa shukrani za dhati kwa kutuwezesha kwenda safari ya matibabu na kurudi salama. Lakini naomba radhi sana kwa kutoweza kushiriki katika mkutano wa CCM leo kutokana na kushikwa na mafua makali, japokuwa tayari niko hapa Dodoma. Na kutakia wewe binafsi na wajumbe wote kila laheri katika mkutano wa 10 wa chama, mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi leo na shughuli zote za ujenzi wa taifa kwa ujumla. Asante sana huyo mzee Mwinyi. Lakini tuna salamu pia kutoka kwa mwenyekiti mstaafu, rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema, nasikitika sana kukosa siku ya leo, niko safarini Ufaransa kwa mkutano muhimu sana wa kimataifa, lakini nitahakikisha kesho nitakuwa nanyi. Anautakia kila laheri mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi. Hizo salamu toka kwa wazee wetu. Ndugu zangu, baada ya kupokea salamu, kuna salamu za Korea. Chama cha wafanyakazi wa Korea, na wenyewe wameleta salamu zao pia, wanautakia mkutano huu kila laheri, na kwamba chama cha wafanyakazi wa Korea wanasema wako pamoja na Tanzania, wako pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya salamu kutoka vyama rafiki ndugu zetu, lakini na maeneo mbalimbali, na nadhani mtaendelea kusoma salamu kwenye mitandao, ziko nyingi zinaletwa za kututakia heri katika mkutano huu. Sasa tuingie kwenye eneo jingine katika ratiba yetu, na eneo hili ni marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022, lile ambalo Halmashauri Kuu ya Taifa inaleta kwenu ombi la kuongeza nafasi katika Halmashauri Kuu ya Taifa. Katibu Mkuu, endelea.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, ibara ya 100 kifungu kidogo cha 4 ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 imetoa mamlaka kwa mkutano mkuu wa CCM Taifa kubadili sehemu yoyote ya katiba ya CCM kwa uamuzi wa theluthi mbili za wajumbe walio na haki ya kupiga kura kutoka Tanzania bara na theluthi mbili kutoka Zanzibar. Kwa kuzingatia ibara hiyo ya katiba ya CCM, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa katika kikao chake cha tarehe 22 mwezi wa 6 2022, 27 mwezi wa 9 2022 na 13 mwezi wa 11 2022 imeazimia kupendekeza kwa mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa kufanyika marekebisho madogo ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022. Marekebisho yanayopendekezwa. Lengo la waraka huu ni kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu wa 10 wa CCM Taifa mapendekezo ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa juu ya marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022. Kimsingi, lengo la marekebisho hayo ni kuhuisha muundo wa chama chetu, kupanua wigo wa ushirikishaji wa wanachama na kuimarisha demokrasia ndani ya chama na jumuiya zake. Mapendekezo hayo ni kama ifuatavyo. Muundo wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa. Muundo wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa umeainishwa chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza A mpaka W Ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022. Ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza S ya katiba ya CCM inawataja wajumbe 15 kutoka Tanzania bara na wajumbe 15 kutoka Zanzibar. Aidha, ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza U inawataja wajumbe 7 waliochaguliwa na Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kutokana na mapendekezo ya mwenyekiti wa CCM. Ili kuimarisha muundo wa chama chetu na kupanua wigo wa chemchemi ya mawazo juu ya ujenzi na uimarishaji wa uhai wa chama chetu katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii, inapendekezwa kama ifuatavyo. Mosi, ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza S ifanyiwe marekebisho na kuongezwa idadi ya wajumbe wanaopatikana chini ya ibara hiyo kutoka 15 hadi 20 kutoka Tanzania bara na kutoka 15 hadi 20 kutoka Zanzibar. Mbili, ibara ya 101 kifungu kidogo cha kwanza U ifanyiwe marekebisho kutoka wajumbe 7 hadi 10. Sekretarieti za Halmashauri Kuu ya CCM za mikoa. Ibara ya 92 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tatu ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 inaanzisha sekretarieti za mikoa na kuwataja wajumbe wake akiwemo katibu wa siasa na uenezi wa mkoa. Wajumbe wengine ni katibu wa CCM wa mkoa ambaye ni mwenyekiti na makatibu wa mikoa wa jumuiya za CCM. Kwa kuzingatia muundo huo na ukimuondoa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa, wajumbe wengine wote waliobaki ni waajiriwa wa chama. Ili kuimarisha utendaji wa kazi za chama na utekelezaji wa majukumu ya sekretarieti za mikoa, hususan katika eneo la uenezi na siasa, wa siasa na itikadi ya CCM, inapendekezwa kuwa nafasi ya katibu wa siasa na uenezi ya ngazi ya mkoa iwe ni miongoni mwa nafasi za ajira yenye masharti ya mkataba maalum ambazo zimeainishwa chini ya kanuni ya 3(3)b ya kanuni za utumishi za wafanyakazi wa CCM na jumuiya zake toleo la 2019. Hivyo, iwapo pendekezo hili litakubaliwa na kuridhiwa, inapendekezwa kwamba ibara ya 89 kifungu kidogo cha 10b na ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12h zifanyiwe marekebisho na kuwaondoa makatibu wa siasa na uenezi wa mikoa katika mfumo wa uchaguzi wa chama. Aidha, ili kukiwezesha chama kukamilisha maandalizi na taratibu za ajira za wahusika hao, inapendekezwa kwamba kipindi cha uongozi kwa makatibu wa siasa na uenezi wa mikoa wanaoshikilia nafasi hizo hadi sasa, ambacho kwa mujibu wa katiba ya CCM kitamalizika siku ile ambapo kilimalizika siku ile ambapo kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa huo kiliitishwa kwa ajili ya kuwachagua wajumbe wa kamati ya siasa, kiongezwe muda wake kwa kipindi cha miezi mitatu hadi Machi 2023. Kazi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 94 ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 na wataje wakuu wa chama katika mkoa, nao ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa, katibu wa CCM wa mkoa na mjumbe au wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa wa mkoa huo. Aidha, ibara ya 95 na 96 ya katiba ya CCM zimeainisha kazi na majukumu ya mwenyekiti na katibu wa CCM wa mkoa. Hata hivyo, katiba ya CCM haijaainisha wala kutamka bayana kazi na majukumu ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, isipokuwa kwamba kwa kuzingatia dhana ya uwajibikaji wa pamoja kwa upeo na mawanda yake, katiba ya CCM imezigawa kazi na majukumu ya wajumbe wa vikao mbalimbali vya chama katika sehemu kuu mbili. Kwanza, majukumu mahususi ya kiongozi mmoja mmoja, na pili, majukumu ya viongozi kwa ujumla wao. Hivyo, kazi na majukumu ya mjumbe au wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa zipo katika sehemu ya pili, yani yale majukumu ya viongozi kwa ujumla wao. Na hiyo ndio sababu viongozi hao ni wajumbe wa vikao vya CCM vifuatavyo vya mkoa wao, yaani mkutano mkuu wa CCM wa mkoa, ibara ya 86 kifungu kidogo cha kwanza che, halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, ibara ya 88 kifungu kidogo cha kwanza che, Na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, ibara ya 90 kifungu kidogo cha kwanza che. Kutokana na hali hiyo, kazi na majukumu ya mjumbe au wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa katika mkoa zimefungamanishwa pamoja na kazi na majukumu ya vikao hivyo kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 87, 88 na 91 ya katiba ya CCM. Hivyo basi, katika kikao cha tarehe 22 mwezi wa 6 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa iliazimia kupendekeza mbele ya mkutano mkuu wa CCM Taifa kufanya marekebisho madogo katika katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 kwa kuanzisha kifungu kidogo kipya chini ya ibara ya 102 kifungu kidogo cha 24 kinachoeleza kama ifuatavyo. Moja, kuhudhuria vikao vyote vya chama vinavyomhusu na kutoa michango na mawazo yake juu ya masuala mbalimbali ya ujenzi na uhai wa chama. Mbili, kutekeleza, kusimamia na kushughulikia jambo lolote lile litakaloamuliwa na vikao vya CCM vinavyomhusu kwa maslahi mapana ya chama au jumuiya zake. Tatu, kuwasilisha mbele ya kamati ya siasa ya mkoa mpango wa kazi, ziara au shughuli yoyote ile anayokusudia kuifanya katika mkoa huo kwa maslahi ya chama, jumuiya za CCM au wananchi kwa ujumla, kwa lengo la kupata baraka na idhini ya kikao hicho. Na nne, kuwasilisha mbele ya kamati ya siasa ya mkoa wake taarifa ya utekelezaji wa kazi, ziara na shughuli aliyoifanya inayoelezea mafanikio, changamoto na mapendekezo yake. Nne, muundo wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Muundo wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa umeainisha chini ya ibara ya 99 kifungu kidogo cha kwanza A mpaka Z ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022. Kwa kuzingatia muundo huo, makatibu wa idara za jumuiya za CCM, UWT, UVCCM na wazazi wanaotajwa ndani ya kanuni ya jumuiya hizo wa ngazi ya taifa na ambao ndani ya kanuni za jumuiya hizo wa ngazi ya taifa na ambao sio wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwa kuchaguliwa, kwa sasa sio miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa. Ili kuimarisha muundo wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa na kuongeza ushiriki wa jumuiya za chama katika vikao vya CCM, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 22 mwezi wa 6 2022 iliazimia kupendekeza mbele ya mkutano mkuu wa CCM Taifa kufanya marekebisho madogo katika ibara ya 99 kifungu kidogo cha kwanza moja ya Kirumi ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 22 kwa kuongeza maneno yafuatayo: makatibu na wakuu wa idara ya kila jumuiya ya CCM wa ngazi ya taifa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tunakushukuru Katibu Mkuu. Waheshimiwa wajumbe, marekebisho yamewasilishwa, nayo ni nafasi ya mwenezi. Sasa tunaomba nafasi hii iwe ya ajira. Tumefikia maamuzi hayo kwa sababu aina ya wenezi tunaochagua ni wenezi zaidi wanaoshughulika na kuimba kwenye mikutano kuliko kweli kubeba siasa na kuieneza ya Chama cha Mapinduzi. Sasa inawezekana kuna sababu nyingi, labda uwezo au kuna sababu nyingi. Kwa tukaona ili chama kisemewe vizuri na tuanze kwenye ngazi ya mkoa, nafasi ya wenezi ngazi ya mkoa iwe ya ajira, na hii itamfanya awajibike vizuri kukisemea chama chake, kwa sababu ni nafasi ya ajira, itakuwa ina vipimo. Anafanya vizuri ataendelea, hafanyi vizuri mkataba utakatishwa, tuweke mwingine ambaye atakuwa na sifa na atakisemea chama. Kwa sasa hivi chama kinafanya mambo mengi, serikali zinazosimamiwa na chama hiki zinafanya mambo mengi, lakini hakuna anayeyasema. Wenezi wamejipa kazi ya kuimba tu kwenye mikutano. Kwa hiyo tumeona Katika ngazi ya mkoa wenezi waende na ajira, na jinsi chama kitakavyokuwa kinapata uwezo tunaweza tukashuka chini. Lakini pia tumeona haja ya kuongeza, kwa sababu hiyo wenezi waliokuwepo sasa waendelee kwa muda wa miezi mitatu, wakati harakati za kutafuta wenezi wenye sifa na ajira zao zinaendelea. Lakini tumependekeza pia kuongeza kazi na majukumu ya WANEC katika maeneo yao. Kilikuwa kilio kikubwa, hawapati kuingia, hawatumiki, wanajiona hawashirikishwi. Kwa sasa tumeamua wapangiwe majukumu maalum. Lakini pia muundo wa mkutano mkuu wa taifa kwa kuongeza viongozi wanaotoka kwenye jumuiya. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio marekebisho tuliyokuja nayo. Nilisema marekebisho yale ya nafasi, lakini kumbe yale ni marekebisho ya kanuni na sio ya kikatiba. Kwa hiyo tunaleta mbele yenu, tunahitaji kusikia kama mnayakubali au kuna marekebisho au kuna michango gani. Waheshimiwa wajumbe, yamepita, si ndio? CCM oye! Nawashukuru sana. Baada ya marekebisho hayo ya katiba, kwenye ratiba zetu kunaonesha mapumziko, lakini sasa tuwashukuru sana wageni wetu waalikwa. Sasa tunaingia kwenye ile kazi yenyewe, na humu ndani tungebakia wajumbe tu. Kwa hiyo wapi? Kuna eneo maalum la wageni waalikwa kumeandaliwa, tunaomba wasindikizwe waelekee huko. Na sasa tuingie kwenye ile kazi, jukumu la pili la uchaguzi wa viongozi wa miaka 5 ijayo. Tunaomba wageni waalikwa mwelekee mlikopangiwa. Kila ambaye sio mjumbe wa mkutano huu